Ndugu mgeni rasmi, kuanzia nasari hadi sekondari tunasoma kwa yaani tunakuja asubuhi kwa masomo ya skuli na kwa wakati wa jioni tunasoma masomo ya madrasa. Na kwa upande huo wa jioni tunao walimu nane, wanaume saba na mwanamke mmoja. Walimu wote hawa kuanzia nasari hadi madrasa ni walimu wenye ujuzi wa kutosha katika kupeleka mbele jamii ya Kiislamu kwa elimu ya dini na dunia. Hivyo shime tuungane pamoja katika kufanikisha malengo haya muhimu, na kwa uwezo wa Allah tunatamaa tutafanikiwa. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukujulisha kwamba zaidi ya kuwa na nasari, primary na sekondari, vile vile tunayo mahadi ambayo hufundisha vijana wa kike na wa kiume, na vijana hawa hupata mafunzo katika nyanja mbalimbali za kidini na kimaisha. Mafunzo haya ni kwa mwaka mmoja tu na baadaye hufanyiwa mitihani na wale wanaofaulu hupata nafasi ya kuendelea na masomo yao huko Tunguu Zanzibar, na huko pia akifaulu hupata nafasi za kuendelea na masomo ya juu nje ya nchi.
Watoto wao michepuo huwachukulia uhamisho na kuwapeleka vyuo vingine. Lakini kwa bahati nzuri pia huko wanakokwenda wakifanya mitihani yao wanachukua nafasi za kwanza wote. Ni wale wanafunzi kutoka hapa. Hii inatupa faraja kubwa kwamba tumetoa vipaji. Ndugu mgeni rasmi, kila lenye heri halikosi kuwa na changamoto, na sisi pamoja na mafanikio yote hayo tuliyoyapata, lakini pia tunakabiliwa na changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Ulipaji wa ada za skuli hauendani kabisa na makubaliano kati ya uongozi na wazazi. Kwa mfano, baadhi ya wazazi hawakubali kabisa kulipia ada zao kwa muda tuliokubaliana, na amesahau ya kuwa ni wao wenyewe waliochukua ahadi kwenye fomu zetu za mikataba kwamba atalipia watoto wao kwa wakati, lakini bahati mbaya baadhi yao ulipaji wao hauendani na makubaliano yetu ya awali. Changamoto nyingine ni kuwa baadhi ya wazee wanakatisha watoto masomo yao bila ya kutoa taarifa yoyote, na baadhi yao hufikia maamuzi kuwaacha watoto hao majumbani bure bila kuwasomesha na bila kuwaeleza sababu maalum ni kwa nini wameamua kufanya hivyo. Hili pia ni jambo ambalo ni kinyume na utaratibu na sio makubaliano yaliyomo kwenye mikataba yetu. Wanafunzi wanahamishwa na kupelekwa skuli nyingine bila kutoa taarifa zozote kwa skuli yetu, na hii mara nyingi hutokezea pale mzee anaposhindwa kulipia madeni yaliyorundikana kutokana na kutolipa ada kwa wakati. Mwisho wake deni linakuwa kubwa linamshinda kulipa. Tunakosa mashirikiano ya kutosha baina ya wazee na walimu na kujenga dhana ya kwamba walimu peke yao ndio wenye jukumu la kuwalea na kuwashughulikia na kuwasomeshea watoto wao. Tuna uhaba mkubwa wa vitabu vya kusomeshea wanafunzi madarasani. Pia hatuna maabara kwa ajili ya vitendo vya kisayansi.
Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kuelezea changamoto hizo zinazotukabili, pia tunaleta kwako maombi yetu kama hivi ifuatavyo: kupatiwa nafasi za masomo kwa walimu wetu kila zinapotokezea nafasi hizo kwenye sekta yoyote ile, kuzidi kushirikishwa katika semina na mafunzo mbalimbali au vikao vinavyohusiana na elimu kwa malengo ya kuwajengea uwezo zaidi walimu wetu katika masuala ya elimu ambayo yanakuwa kila uchao. Tunaomba walimu wakuu au walimu dhamana wa kupokea wanafunzi kwenye skuli hizo wasipokee wanafunzi yoyote kutoka skuli zetu mpaka pale watakapopelekea vielelezo rasmi vya uhamisho kutoka kwetu. Ndugu mgeni rasmi, skuli yetu inatumia masomo yetu kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tunaomba kupatiwa vitabu vilivyotafsiriwa Kiingereza, hasa hasa kwa kuzingatia kuwa wizara imelazimisha maskuli yote yafuate mitaala ya SMZ kwa primary. Kwa mfano, Science Standard 3 na Standard 4, Math Standard 1 hadi Standard 4, Civics Standard 5 na Standard 6, History Standard 5 na Standard 6. Tunaomba vifaa vya maabara kwa ajili ya kuendeleza vitendo vya kisayansi. Pia ombi jingine rasmi kwa wazazi sasa ni kuwa tunawaomba wazazi wasiwaondoe wanafunzi wetu wanaopasi michepuo. Tunataka tuende sambamba na methali isemayo, ardhi iliyo chini ya mwardi nayo hunukia.
Ndugu mgeni rasmi, tunatoa wito kwa jamii yetu kuunga mkono juhudi hizi ili kuweza kuandaa watoto wetu katika msingi bora ya elimu ambayo itawezesha wao kumjua na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia kupelekea kupata radhi zake ambazo itakuwa sababu ya kutuingiza sisi na wazee wetu katika pepo yake tukufu, na ambapo itakuwa ni sababu watoto hawa waje watuombee dua njema tutakapokuwa makaburini. Tunawahimiza wazee wengine walete watoto wao ili waje kupata misingi bora.
Alamin. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la